MC Petit.
Eh bebe. Eh, si nguo yako imeandikwa.
Ah, kumbe nguo yangu imeandikwa bebe.
Eh, bebe.
Ila wewe usiku unaonaje hivyo sana bana?
Bebe.
Sana hapo hapa.
Yo journaliste bebe.
Sasa unataka kunizuga mambo yangu niyasahau.
Amuna bebe.
Unataka nisahau vitu vyangu.
Eh, libeleza bebe.
Sasa vipi?
Ah, poa sana.
Wema.
Ah, kama jinsi ambavyo unaona.
Hebu tupige makofi kidogo afu nitakwambia nini.
Eh?
Tupige makofi.
Ah, tena niweke makofi juu ya nini mama?
Ah, mbona?
Eh?
Tupige makofi kwanza kidogo.
Niweke juu ya nini mama? Mkono zangu ziko na maproblem. Hii mkono imezali, hii mkono imetengenezwa hiyo kukamata pake, sio beta maboko.
Tupige makofi kidogo.
Hii mkono juu ya kukamata pake.
Sasa kinachokufanya ukatae ni nini?
Ah, sio kazi wake. Eh, kazi wa mkono yangu ni kukamata pake.
Darasani wewe ulikuwa ufanye hivi?
Ah, sijawahi kufanya hiyo kitu hata siku moja.
Ah, basi.
Eh, sijawahi kufanya hiyo.
Simba ikifunga uje kufanya hivi?
Mama, nakwambia hivi, mkono yangu jinsi ambao unaona haijai pia makofi. Ino kazi nyingine kukamata pake, kukamata watu, bebe.
Basi tupige. Basi tupige. Kukamata nini? Kukamata nini?
Kukamata pake, ozomona, kusalimia watu, hiyo
Basi tupige salute. Alafu nitakwambia nini?
Ah, saluti usiku hamuna hiyo kitu. Hamuna masaluti ya usiku.
Saluti ya usiku.
Masaluti ya usiku ezate mama. Hamuna.
Basi tufanye hivi hapa kidogo.
Juu ya nini?
Tufanye hivi.
Ah. Mtu anaingia mtoni.
Usipate tufanye hivi kidogo.
Kitu gani?
Hivi.
Ah, siwezi, unaona mimi nina mwili mkubwa. Siwezi fanya hiyo kitu.
Sawa, msipate umeni.
Una mtego.
Mtego gani?
Yo journalist ana mtego sana.
Tupige hivi.
Ozomona.
Tupige hivi.
Ana mtego. Kitu gani? Mkono zangu mimi sio kupiga. Mimi sijazaliwa kupiga mama. Mkono zangu sijazoea kupiga.
Hivi, hivi hawezi kupiga hivi. Unaweza kufanya nini?
Mimi mkono wangu umezoea kula, kukamata pake, kusalimia watu. Hiyo ndo kazi wake. Tena wewe ni mjanja sana.
Basi sawa, umenishtukia.
Niambie mama.
Sasa hatimaye mtani wenu huyu hapa kombe la shirikisho barani Afrika ametinga hatua ya makundi. Umeshuhudia mchezo. Hebu wape kwanza neno moja kabla tujaendelea.
Nawapongeza. Nawapongeza sana kuweza ingia mwenye kitu ya hatua makundi shirikisho. Wamepambana, wameweza ingia pale. Sasa sijui watafurahia au watafanya kitu gani. Hiyo ndio kiulizo niko nayo. Sijui watafurahia au watachukia kwa sababu ni losers.
Ila mnanichanganya, unajua mashabiki wa Simba.
Juu ya nini?
Mnawapongeza afu mnasema kwamba haujui kama watafurahia au hawatofurahia. Nyie mmefurahia au hamjafurahia?
Kitu gani? Mimi nimefurahi
Ah, wewe umefurahi.
niko club bingwa Champions League, mchuano mkubwa.
Sasa uko unanitoa tena kwenye mstari.
Ndio nakuya. Mimi nimefurahi niko club bingwa, mchuano mkubwa, sio losers, mchuano ya juu. Mchuano ambao kila mtu level yake, kila mtu ana ndoto. Hata malile wa timu hiyo mtu anasema wa Yanga waliongea. Wao ipo siku wataleta ubingwa ya Afrika. Ukichukua shirikisho ubingwa au sio umechukua ubingwa ya Afrika, ambao umechukua ubingwa ya shirikisho.
Shirikisho.
Sio Afrika. Ila ukichukua ubingwa ya Afrika, ina maana unaambia umechukua ubingwa wa kitu gani? Ubingwa ya Afrika. Sasa ubingwa ya Afrika haiko shirikisho.
Haiko shirikisho.
Hamuna ubingwa ya Afrika.
Ila tunasema kwamba wametinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe wa namna hiyo. Kwa kuongezea kwa jina wao na jinsi ambao wenyewe waliongea, wameingia hatua makundi wa Losers Cup. Mchuano ya watu waliopoteza, watu walioferi. Hii sio maneno zangu, sio maneno Petit nimetunga, sio maneno za watu ya Simba, sio maneno za vile tumeokota mwenye mutani. Ni maneno ambayo ilitolewa na kiongozi.
Pengine ilikuwa mistake tu.
Hamuna mistake, mtu maneno hiyo ni maneno ambayo ilitolewa na Lide akiwa kwenye ofisi kiongozi.
Pengine kutunza vitu. Lidali nini? Yani wewe.
Sasa alikuwa pale, Lide ndo alitoa hizo maneno pale, watu wakashangilia, majournaliste mlikuwa, hata walikuwepo bebe walikuwa pale, na tena ilikuwa mwenye ofisi wa timu wao, bango kubwa liko pale nyuma wakitoa ile kauli. Mtu ukitoa kauli katika mkutano official unatambuliwa na club, inatambulika ni club ndio imeongea. Hiyo kitu kwa kweli eh? Kwa klabu ilitoa kauli, ilisema kwamba ile ni mchuano ya waliopoteza. Sasa sisi tunachukua, tunasema hivi, tunawapongeza kwa kuingia katika michuano ya waliopoteza, waliofeli.
Sawa, mchezo umeushuhudia, performance ya Yanga wakiwa ugenini wanahitaji matokeo mazuri kutinga hatua ya makundi. Umeionaje kwa upande wako kama shabiki pia?
Walicheza kizuri kwa sababu na ile mpinzani ambao walikutana nao, ni timu ambayo haina uwezo, ni timu ambayo Haina uwezo.
Haina nini? Kipanga, hii Club Africain?
Haina uwezo.
Si mlisema ilimpiga saba Kipanga?
Kipanga ni timu gani? Mtu gani anajua Kipanga hapa?
Ile Zanzibar jamani nayo.
Hapa mtu gani anajua Kipanga mwenye Afrika? Mtu ukiongea Kipanga unajua unataka uanzishe vita. Ukiongea Kipanga mtu anajua ile mnaita nini? Mnaita kitu gani? Ile Panya Road. Ila kumbe ndio timu ilipigwa saba. Sasa walikutana wagonjwa wote. Na leo tena akaongezwa mgonjwa mwingine, unaona ile pale football iliweza chezwa pale. Ile timu ni mchovu, hamna timu pale, timu ya kawaida, timu haijui kutengeneza shambulizi, timu haijui kuzuia, timu haijui hata kupiga pasi tatu.
Lakini nyie ndio mlikuwa mnasema kwamba Yanga kule afanye tu apunguze idadi ya magoli. Nyie ndio mlikuwa mnasema, hata video zenu ziko Ayoma hapo.
Na kweli wamepunguza. Washinda moya.
Nyie mlikuwa mnasema hivi, anachotakiwa afanye ni apunguze idadi ya magoli ya kufungwa, lakini hana anachodai huko shirikisho. Video zenu zipo mnajua.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli basi.
Hata sasa sikia nikwambie. Mchana jamani watazamaji wa Ayoma Media, mchana tuliongea naye alikuwa ameshika miogo ukasema iko nani na ukasema ndio idadi ya magoli.
Najua nini?
Sasa saa hizi unaniambia kwamba Yanga wamepunguza ya magoli wamefunga moja. Unajua usinizungushe.
Siwezi kuzungusha, nikwambie kitu moja. Marefali wote wanacheza mechi wa Yanga hawataingia mbinguni.
Sasa
Hii mbingu ya Mungu, huyu Mungu aliumba sisi watu yake.
Unasemaje?
Marefali wote wanaocheza mechi wa Yanga hapa juu Mungu aliko hawataingia.
Sasa sikia, nyie waga
Wale tunamaliza hapa hapa, Mungu anamaliza nayo hapa.
mnasemaga
Leo watu wananyima penalty zaidi ya tatu, nne.
mlishai kusemaga hivi, oh, huku Tanzania bara kuna hiki kuna hiki kuna hiki, huko kimataifa hakuna hiyo kitu.
Mama.
Leo unasema marefali wote wanacheza mechi za Yanga mbinguni watu waingia. Unajua unaanza mambo yako.
Hamuna mtu ataingia, hamuna refa ataingia hapa juu. Hamuna hata huyu.
Kwa nini?
Marefa wote wanacheza mechi wa Yanga, hamuna mtu ataingia.
Kwa nini?
Kwa sababu ni watu ambao wakatili.
Kwa mnataka kusema Yanga mpaka huko kimataifa wanajulikana marefali.
Mama anibeba, kila mtu ameona. Penalty ngapi wale watu wananyimwa leo?
Ila nyie hamkosagi sababu.
Zaidi ya penalty zaidi, hamuna football mchezo wa wazi, kila mtu ameona. Penalty ngapi? Tatu.
Mwamuzi anajua sheria 17.
Mtu anakamata, mtu atia follow anagonga watu ndani wa boxi, mtu refa anapeta. Na sasa hivi refa yoyote ukishaona tu refa amepewa mechi acheza na Yanga nge pale pale jina yake inafutwa kwenye ufalme wa mbinguni. Pale pale.
Kwa sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi kwa mashabiki wa Yanga wanacheka. Unajua kwa sababu gani? Wanaongoza ligi. Nyie leo wanaona na wenzetu leo wamedondosha alama 2. Alafu kimataifa hapa wameenda. Unawaambia kwa sababu wao sasa hivi bila shaka wanacheka. Yaani haipingiki. Na nadhani unawajua.
Sasa tunaongelea juu ya ligi ya kule.
Kote yani wanacheka wanaongoza ligi, wanataka kwamba mtani wetu leo
Waendelee kucheka ila sisi tunawashangaa kicheko.
Unashangaa na nini hapa kwenye kuwashangaa tuanzie?
Sasa wanacheka kuingia kwenye waliofeli. Hiyo ndio tunawashangaa.
Hiyo sasa hivi unahisi watakuwa wameitoa kichwani.
Hawezi toa.
Wewe unawaambiaje?
Wao ndio waliongea, walitembea naye.
Unawaambiaje? Unawaambiaje?
Nawaambia kitu moja. Sio hata niwaambie kitu gani.
Umeishiwa pause unajua.
Ila tu niwaambie kwamba kitu moja, klabu yao ilisema ile ni mchuano ya Rosas. Je, leo inakuwaje wanashangilia, wanafurahi juu ya nini?
Vipi kwa wachezaji wao leo walivyocheza umeonaje?
Ndio sasa hivi
Ile kupambana na kupambania taifa kama tunataka sisi tuonekane Yanga tunafanya vizuri kwa sababu hata viongozi wanataka tufanye vizuri. Wamepambana.
Naongea juu ya nini? Walikutana ile ni EF ya kule Tunisia, ile timu walikutana nayo ya Tunisia.
EF? EF ya
Tunisia. Ile timu walikutana nao. Na unaona hata kama Yanga walipambana sana. Si mama tuliona sana Al Hilal. Kitu gani kilitokea? Kitu gani kilitokea? Mechi wa ndani nje wote yapatana matokeo. Club bingwa kule sio level wao. Kule juu. Ila huku waliofeli ndio level wao.
pengine ndo wanaanzia huko afu watakuja huko mliko
Tunawakaribisha. 2018 walikuwa pia.
mnakaribisha.
2018 walikuwa.
Walikuwepo.
Kitu gani kilitokea? Tulipowaleta huku wanatelemuka. Tukiwaleta huku club bingwa wanatelemuka. Kwa wamerudi kule ambao ndo at least ndo level wao.
Kesho mnarudi Dar saa ngapi?
Mapema tu.
Vipi safari huko njiani?
Tunaweza tukaondoka hata mchana, hatuna problem.
Njiani. Hamna problem huko njiani. Agi anasema huko njiani, mnajua itakuwaje.
Si tunaondoka na ndege.
Ah, Ndege kutoka hapa au unataka kunizungusha?
Sisi tunaondoka na ndege.
Kumbuka Singida hamna uwanja wa ndege na hamna ndege zinafika huko.
Sisi tunaondoka na private helicopter.
Jamani, sasa
Ni mtu unaamua usafiri uondokaje?
Anasema ondoka na private, sio unakimbia nini huko kwenye
Yani sisi tunaondoka na ndege, kama panao problem yetu amchukue ile majaliwa atasaidia.
Huko kimewaka huko sasa hivi utakuwa na furaha tu.
Ah, sawa wafurahi, ila sisi tunaangalia wanafurahi juu ya nini?
Unataka wafurahi.
Wenye losers, ndio unashangaa.
Unajificha kwenye loser.
Hamuna, lazima ushangae. Sio tunajificha. Wenyewe ndio waliongea kitu.
Waliongea.
Hamuna mtu asema aliongea. Kwa sisi tunachukua zile maneno wao jinsi waliongea.
Basi tumemaliza.
Kweli eh?
Tumemaliza. Wage basi hata mashabiki wa Ayoma.
Bana Ayoma.
Alafu unajua nini? Ayoma bana wako Tunisia. Wako kule, kwa hiyo mzigo wa afisa habari, sijui Engineer Hersi, ukizitaka kuziona kwa wamezungumza nini, kuondoa yale maneno aliyosema mwanzoni, Ayoma watakupa kila kitu.
Na pia Ayoma watatuambia kila kitu ambayo imetokea kule juu ya refa kushindwa kumaintain mechi wa leo kule. Ayoma watatuambia. Ayoma watatuambia na wataongea pia na maafisa wa CAF nao pia maoni yao yako namna gani. Ayoma watatuambia.
Bana, sisi hatuna la ziada. Kumbuka Ayoma Media tuko nchini Tunisia, hatuna baya. Kila timu ya Tanzania itakapokuwepo na sisi tupo, tunakuletea taarifa zote za michezo ndani na nje ya Tanzania. Ni Ayoma Media tu ambayo inaweza kukufanyia hivyo. Wewe mtazamaji wa Ayoma Media, endelea kuitazama na usiondoke hapo hapo. Kama una simu yako, una tablet, una laptop, endelea kukodoa tu kupitia Ayoma Media kwamba ukikaa dakika 5 mzigo wa Ally Kamwe hapo. Ukikaa dakika ngapi Engineer Hersi, ukikaa dakika ngapi mizigo kutoka Tunisia inashuka kupitia Ayoma Media. Hatuna mbambamba. Jackie Kivoice nyuma ya kamera, Zaina Muhammad hapa.